Yes bwana, mara baada ya Harmonize kuzindua albamu yake ya muziki wa Samia, Nay wa Mitego alikwenda front na kuweza kuandika baadhi ya hisia zake kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea katika event ya Harmonize. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Masori kutoka Top Level TZ. Yes, kama nilivyokuambia before kwamba mara baada ya event ya Harmonize kumalizika ama siku yake inayofuatia, wasanii wengi ama watu tofauti tofauti walitoa mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea pale Mlimani City tarehe 25 katika uzinduzi wa album ya Harmonize. Tunafahamu kwamba mastaa wale walikwa waliweza kufika baadhi yao, lakini kuna baadhi hawakuweza kufika, lakini pia viongozi wa serikalini wakiweza kufika, wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, lakini pia mama yetu pia Tulia Ackson, baba yetu Albert Chalamila waliweza kufika pale, lakini pia kiongozi wetu katika upande wa sanaa Mwana FA alifika pia. Kwa hiyo ilikuwa ni moment kubwa sana kiserikali, lakini pia katika mziki wa Tanzania ilikuwa ni moment kubwa zaidi na zaidi. Sasa mara baada ya hapo, kama nilivyokuambia kwamba siku yake inayofuatia Nay wa Mitego aliweza kutoa comment yake kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuhappen pale katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize ya MS muziki wa Samia. Sasa Nay wa Mitego bwana aliandika hivi katika upande wa Insta story, anakuambia kwamba kwa hiyo Makonde kaamua kuifanya kazi ya Msechu, akaweka emoji ya kucheka, kwa sababu tumejua kwamba ama tunafahamu kwamba Msechu ndio mtu ambaye katika wasanii yuko closed sana na event za serikalini, maana amekuwa akipewa sana kazi za kuweza kuandaa baadhi ya vitu ama baadhi ya nyimbo kuhusiana na serikalini, akitokea masuala misiba, lakini pia akitokea masuala ya sherehe, yeye ni moja kati ya wasanii ambaye anakuwa front kabisa kuweza kuandaa kazi ama nyimbo za kuhusiana na serikali. Kwa hiyo that's why Nay wa Mitego akasema kwamba kwa hiyo Harmonize ama Makonde kaamua kuifanya kazi ya Msechu, akaweka emoji ya kucheka, lakini pia akaendelea kusema kwamba sijapenda. Hata marehemu Komba hajawahi fikia level za album nzima, yani kwamba babu yetu ama baba yetu aliyetangulia mbele za haki, mzee Komba, moja kati ya wasanii nguli ambao walikuwa wanasifika sana kuandaa ngoma za chama, ngoma za serikalini. That's why hata hapa Nay wa Mitego anakuambia hata marehemu Komba hajawahi fikia levels ya albamu nzima, yani kwamba kuandaa ngoma na kutengeneza albamu nzima, marehemu Komba hajawahi kufikia hiyo level, na haijawahi kutokea kabisa msanii yoyote ambaye anaimba masuala ya serikalini ama anasifia serikali ama anaimba kwa ajili ya chama. Kuandaa albamu ni ngumu sana, kuona kabisa amekaa chini anaandaa album, ngoma zote ni kutengeneza kwa ajili ya serikalini ama kwa ajili ya chama, haijawahi kutokea. That's why hata pia Nay wa Mitego anakuambia hata marehemu Komba hajawahi fikia level ya album nzima, sorry. Nay wa Mitego bwana akaendelea anasema kwamba kelele kibao nyimbo za kumsifia mwenyekiti. Alright, anamwambia kelele kibao nyimbo za kumsifia mwenyekiti. Ndio maana baadhi ya wasanii wakaona mwana kapiga hela wao waende kama waliko tu, hawajatokea. Alright, tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kualika baadhi ya mastaa kibao, wasanii wenzake, lakini pia kuna baadhi ya wasanii hawakuweza kufika pale, na pengine ndio sababu ambayo yeye Nay wa Mitego akaiona kwamba kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, ndio maana ama kutokana na tenda ambayo Harmonize, kwa mujibu wa Nay wa Mitego anakuambia tenda, kutokana na tenda ambayo Harmonize anaweza kupiga hela, imepelekea baadhi ya wageni waalikwa wakaona kwamba mchizi kashapata hela, kwani sisi tukafanya nini? Ndio maana hawakuweza kufika. Na tunafahamu kwamba watu ambao waliweza kualikwa kina Diamond, kina Alikiba, kina Omid, naamini kwamba kina Jux, kina Hamisa Mobetto, kina MARIOO na wasanii wengine, hata S2Kizzy producer pia hajaweza kufika. Kwa hiyo ndio maana sababu ambayo Nay wa Mitego akasema kwamba ndio maana baadhi ya wasanii wakaona mwana akapiga hela wao waende kama waalikwa tu hawajatokea. Afu akaweka emoji ya kucheka, yani kwamba kama imekuwa ni kituko. Kwa hiyo Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, watu walikwenda katika peji tofauti tofauti wakaposti, wakazungumzia sana hii issue kuhusiana na Harmonize kuweza kuandaa album ya serikalini, vitu kama hivyo, kusifia mazuri ya mama yetu. Of course mazuri, kwa hiyo msanii kuweza kusifia vizuri ambavyo vinafanyika sio mbaya, lakini kila mtu ametazama tofauti. Kwa watu wametazama kwa upande huo, lakini pia Harmonize ametazama kwa upande tofauti. Kwa hiyo watu hawezi kuwa na fikra moja kiasi kwamba ilipelekea hata Nay wa Mitego akawa tofauti katika upande wa fikra na Harmonize. That's why aka comment kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia kwa kumalizia kwamba sio mbaya mtu kuandaa project za serikali. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level Tz. I'm signing out, bye bye.